Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study kinacholetwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa wale watu wote wanaosikiliza lugha ya Kiswahili. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili siku za Alhamis, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi cha dakika 90 ambacho kinaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Tunapenda kumshukuru Mungu kwamba tunaweza kuanza kipindi kipya kabisa, kipindi cha mafundisho. Ikiwa tunakumbuka wiki iliyopita tulianza na kipindi ambacho mchungaji aliweka ma vision ya mwaka 2023, na leo tunaanza kipindi rasmi cha mafundisho. Kipindi cha leo kinaitwa Geuzwa kuwa Mpya. Kipindi cha leo kinaitwa Geuzwa kuwa Mpya, na kipindi cha leo kinafundishwa na Pastor Lilian Joseph kutokea pale Houston, Umoja Houston. Lakini bila kupoteza muda, ningependa nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa ukaribisho dada Priska, na karibisha wote vile ambao tumeweza kuingia katika kipindi cha pili kwa mwaka huu, lakini tunaweza tukasema kama alivyosema dada Priska, tuwe kipindi cha kwanza cha mafundisho kwa maana ya topic mpya za mwaka huu au 2023. Kabla sijaenda mbali, niangalie kama mchungaji ameshaingia, atatufungulia kwa sala and then nitarudi. Mchungaji Absalom Nasua, kama unanisikia, karibu. Okay, basi tutamkaribisha mchungaji atakayefundisha siku ya leo, atatufungulia kwa sala kuingia katika kipindi moja kwa moja. Kama kumbuka vizuri, basi kipindi cha mwisho kwa maana kipindi cha mafundisho mwaka jana kilifundishwa Disemba 15 na mchungaji kutoka pale Umoja Houston, mchungaji Gilbert Wela. Somo lile la kuisikizisha sauti yako kwa Bwana, kuisikizisha sauti yako kwa Bwana, ilikuwa ni kipindi cha mwisho kwa maana mafundisho kabla mchungaji hajamaliza mwaka na at the same time kuingia kufungua kipindi. Naam, kwa mwaka huu kama kawaida mchungaji Nasua alianza akaweka vision, na sasa tuna somo jipya la kwanza, na tumshukuru Mungu kwamba tumeanzia tulipoishia kule Umoja Houston, na tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Mwalimu Lilian Joseph kutoka pale Umoja Houston. Kama ulivyosikia, somo ni Geuza kuwa Mpya. Kabla sijamkaribisha, tafadhali basi kuwa shemasi, forward ile message uliotumiwa katika WhatsApp group yako, karibisha wengine watatu popote pale walipo, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachojia kwa hisani ya Makanisa ya Umoja kipo hewani. Mchungaji Lilian Joseph sio mtu ambaye anahitaji introduction tena zaidi ya kusema kwamba ni mchungaji wetu pale Umoja Houston. Kwa kweli tunamshukuru sana sana Mungu kwa kuendelea kumuinua, kumng'arisha na kumtembeza katika imani ya Bwana, na amekuwa ni msaada kwa watu wengi sana hususan pale maeneo ya Houston. Na kwa njia hii ya teknolojia, basi kila mwana mmoja unamsikia mara nyingi tu katika vipindi vyetu vile vya Prayer Line, ile huduma yetu mama ya vipindi hivi au niseme ministry hizi. Lakini kwa siku ya leo basi tunamshukuru sana Mungu kuweza kumwandaa na kuweza kuitika na kuwa tayari kutufundisha katika somo la kwanza kwa mwaka huu, Geuza kuwa Mpya. Ataanza kwa kufungua kwa sala and then ataingia moja kwa moja katika somo letu. Mchungaji Lilian Joseph, karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru na kutukuza na kuabudu Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya kipindi hiki maalumu, kwa ajili ya Bible Study, kwa ajili ya watoto wako wote waliokusanyika mahali hapa, hata wale ambao watakaosikiliza kipindi hiki baadaye. Sifa na heshima ni kwako Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Mungu, tuko tayari kupokea kwa ajili ya kile ulichokiandaa kupitia mimi mtumishi wako. Baba, ukanitumie kama chombo tu. Utukufu, sifa zote zikurudie wewe Baba. Tuko tayari kupokea. Ninaomba Mungu wa rehema ukatubariki, ukatujalie kusikia, masikio yetu yakafunguke, tukasikie kile ulichokiandaa siku ya leo, tukakipokee na kukiapply katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Ninakwenda kufunga roho zote za mahangaiko, roho za kutapatapa, roho za kulipinga neno kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Na ninafungulia roho za usikivu mahali hapa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu ukatusemeshe, kila mmoja kwa namna yake. Unajua shida za kila mtu, unatujua sisi wote, tuko tayari kupokea. Ukatuguse na tukapokee. Mungu wa rehema, asante. Tamalaki Roho Mtakatifu kuanzia sekunde ya kwanza mpaka ya mwisho ya kipindi hiki. Wewe ndiwe mwalimu, ukapande sana juu Baba, na mimi nikashuke, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama unanisikia naomba nisikie amina.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Amen. Amen.
Niwatakie heri ya mwaka mpya, na namshukuru Mungu kwa fursa hii kusimama hapa kutoa mafundisho haya kwenye madhabahu hii ya Bible Study, ikiwa ni kipindi cha pili cha mwaka, lakini cha kwanza cha mafundisho. Mungu awabariki sana watu wote ambao mnahudumia kipindi hiki na tuko tayari kupokea. Basi kama ambavyo umeshatangaziwa na umeshaona flyer, kichwa cha somo kinasema geuzwa kuwa mpya. Geuzwa kuwa mpya. Geuzwa kuwa mpya ndio kichwa cha somo kama ambavyo umesoma kwenye ile flyer, na mstari mkubwa utakaoenda kutuongoza katika somo hili ni ule katika Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa pili ndio mstari mama kwa ajili ya somo hili. Lakini nataka nitoe tu utangulizi kwamba madhumuni ya somo hili ni kutusaidia sisi wote kama watoto wa Mungu tuliookoka ili kuwa makini na jinsi tunavyofikiri na kuwaza, ili tusije tukajifunga na kujiweka katika mitego ya kishetani, lakini ili tuishi maisha yenye amani na furaha hapa duniani kwanza, tukiwa katika safari ya uokovu, na maisha yetu yawe ya kumtukuza Mungu, na sifa of course na utukufu wote umrudie Baba yetu wa mbinguni aliyetupatia maisha haya. Basi tufungue katika kitabu cha Warumi tukasome ile sura ya 12 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo, nasema ndiyo ibada yenye maana. Okay, nimeanza mstari wa kwanza, lakini mstari wa pili anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza mstari wa kwanza, sasa naingia mstari wa pili, na ndio ambako kichwa cha somo hiki kimetokea. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa kipengele ninachotaka kwenda kukitilia mkazo sana katika hii scripture. Hii scripture ni kubwa, unaweza ukaihubiri hii scripture, unaweza ukaifundisha hii scripture like the whole day, lakini pale mahali wamesema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ina maana gani? Kuna maana tatu, kuna fafanuzi tatu nitakupa, nitaomba usisikilize kwa makini. Ina maana kuwa badilisha mtazamo wako, badilisha mtazamo wako juu ya maisha, uyaangalie maisha kwa jicho la Mungu, kwa kupitia neno lake, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, sio kwa jinsi ya wewe unavyoona au kwa jinsi ya uzoefu wa maisha labda, au kwa kupitia mapito tu yale magumu uliyopitia. Kwa sababu ukipitia mapito magumu unaweza ukatumia ile experience ndio ukawa mtazamo wako wa maisha. Namba 2, badilisha mawazo yako kwa jinsi unavyofikiri ili kuboresha maisha yako, ili yawe maisha yanayompendeza Mungu na kumpa utukufu. Namba 3, Usiige tabia za dunia hii. Usiige tabia za dunia hii na jinsi ya watu wa dunia wanavyoishi na kuendesha maisha yao. Lakini kubali kubadilishwa kuwa kiumbe kipya, na ili uweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kubali kubadilishwa kuwa kiumbe kipya kwa kubadilisha jinsi unavyowaza au kufikiri. Sasa kama binadamu tuna asili ya kuumia, au unaweza kuumizwa mawazo, unaweza unaumizwa hisia. Kibinadamu hicho ni kitu cha kawaida, yani tumeumbiwa hivyo. Hata iweje, hata mtoto mdogo. Kwa mfano, nina mtoto wangu mdogo wa miaka 7. Juzi alikuja akaniambia kwamba, akanipa story kutoka shule kwamba kuna mtu amemuumiza feelings zake, akasema somebody hurt my feelings. Sasa huyu ni mtoto wa miaka 7 ambayo hata hana experience sana ya maisha. Ameumizwa feelings zake na rafiki, akanieleza mkasa mzima. Sasa unaona asili ya kuumizwa ipo tangu utotoni, tumeumbiwa kwamba we get hurt, tunapata kuumizwa hisia zetu, na hisia zetu, na haijalishi nani anakuumiza, hisia zitauma tu, utasikia maumivu. Kwa hiyo nimezungumza hivyo kukuambia hivi kwamba mapito hayana budi kuja kwa kila mtu, na mapito yakija au kuumizwa hisia huwa kunaacha alama kubwa sana kwenye maisha yetu. Sasa it depends na mapito hayo yamekuja kujaje, lakini unaweza kujikuta umepitia kitu kimeacha scar kubwa sana kwenye maisha yako, kovu kubwa. Sasa sawa, mapito yamekuja. Sasa usipoangalia au tusipoangalia, tunaweza kujikuta tunaishi maisha yetu yote kama vile bado tuko kwenye mapito hayo magumu, wakati kumbe ukiangalia ule msimu ushapita. Kwa hiyo kufikiri kwetu kunatakiwa kuwe makini. Yaani tunavyowaza vitu tunatakiwa tuwe makini. Ninawaza hii kitu kwa mantiki ipi? Naweka hisia zangu au au kwa mfano unapomshauri mtu anakuja kwako anataka ushauri, unamshauri kupitia hisia zako za mapito yale magumu au unamshauri kupitia neno la Mungu? Ni rahisi sana kumshauri mtu kupitia hisia zako kwa sababu ni first hand experience. Ukajikuta unatoa ushauri kwa watu kupitia uliopitia wewe. Ni sawa, ina nafasi yake, lakini ni muhimu zaidi kusimamia katika neno la Mungu, kwa sababu majira yale yalipita kwako na majira mengine huja kwa sababu labda kuna wakati, kuna sehemu inabidi upite ili uweze kukua zaidi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, Mhubiri. Mhubiri ile sura ya 3, nitasoma mstari wa kwanza na wa 4. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 4. Mstari wa kwanza katika Mhubiri sura ya 3 unasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kulia. Anasema na wakati, anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Unaona, ulipita katika kipindi kigumu, lakini kile kipindi kimepita. Sasa usipokuwa makini utajikuta kila kitu kinachokuja katika maisha yako unakiapply kupitia na yale mapito, wakati ule msimu ulishapita. Mstari wa 4 anasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Sasa ulipita katika kipindi cha kulia, ikakuletea scar, ikakuletea makovu makubwa sana. Sasa ulilia, kulia kuko kwingi, kuna kufiwa, kuna kupigwa, kuna kupoteza kitu cha thamani, kuna kufukuzwa kazi, kuna kutukanwa, kuna kusimangwa. Depending na wewe ulivyo, ilo kitu usipokiangalia vizuri kinaweza kukuletea mapito makubwa sana na ukashindwa kuyahandle. Kwa hiyo yatupasa kugeuzwa upya fikra zetu, tusiishi kama tuko bado kwenye mapito, na especially sisi watoto wa Mungu, na especially katika mwaka unapoanza, mwanzoni mwa mwaka ni vizuri sana kujikagua. Kwa hiyo somo hili linapopita ni vizuri wewe ukakaa sasa ukajikagua kwamba hivi mimi hapa nikoje?
Ndio madhumuni ya hili somo. Somo linapokuja ni madhumuni yake ni kwamba likusaidie kuangalia, kujikagua, ili isije ikafika Disemba tarehe 31 bado una mawazo yale yale, una fikira zile zile, una uchungu ule ule. Kwa hiyo kama huta renew your mind au kama hutataka kugeuzwa upya fikra zako, hutaweza kupokea jambo ambalo Mungu anataka kukufunulia, labda kwa ajili yako au kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya huduma, kama Mungu amekudhaminia kusimamia huduma. Kwa hiyo geuzwa kuwa mpya, kubali kugeuzwa kuwa mpya kwa kupitia neno la Mungu. Usiwe yule wa kuwaza mambo yale kama yale mambo ya kale. Yamkini inawezekana kabisa umepitia maumivu makali ya moyo, masumbuko, manyanyaso, mikasa ya kila aina. Nikwambie, ni ili neno ni langu pia, imeshawahi kunitokea mimi. Nakumbuka katika kukua kwangu, napenda sana kujitolea mfano hai kwa sababu ni kitu halisi kilimshanitokea. Nililelewa na mashangazi, mimi na wadogo zangu. Baba na mama walitukimbia. Sasa mazingira yale hayakuwa mazuri, ndio tulipata nguo za kuvaa na viatu na chakula, lakini tulitukanwa sana, tulipigwa sana, tulinyanyaswa sana. Yaani by the time unakwenda kulala umeshasikia kila aina ya maneno yaliyopo duniani. Kwa hiyo ile hali niliibeba mimi kama bendera maisha yangu mpaka Mungu alipokuja kunideliver. Yaani nilibeba kama bendera always, lakini Mungu alikuja kuniokoa nikaweza kupita mahali pale. Kwa hiyo ukiwa hivyo, ukiwa mtu ambaye unabeba tu bendera ya maumivu, unabeba tu yale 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 yale, hutaki kuachia, ndio umekosewa, ndio umefanyiwa magumu, itakuwa ngumu sana kwako kupokea jambo jipya. Itakuwa ngumu sana kwako wewe kuwa na mahusiano na watu, kwa sababu unajua watu wanachoka, hawatataka kusikia kila siku matatizo yako tu. Kusikia tu matatizo yako tu, yani kila kitu, kila siku, kila siku wewe ndio umefanywaga makosa, wewe ndio umenyanyaswa, wewe kila siku ndio story zile zile, hakunaga. Kwa sababu mtu aliyebeba mtazamo huo, mwenye fikra za namna hiyo, kazi yake always ni kulalamika. Sasa jikague, wewe ni mtu aina gani hapo ulipo? Inawezekana umekuwa ukilalamika sana. Kwa nini unalalamika? Kwa sababu umebeba yale vitu, vile vitu vimekukandamiza, hutaki kuviachia kwa makusudi. Sasa unaweza ukajikuta hata huko katika habari, umekaa katika story, mnatia story na watu nini, katika maongezi tu ya kawaida, akatokea mtu mwingine akaanza kutoa kusema labda nimepitia 1 2 3. Sasa kabla hata hajamaliza sentensi, wewe kwa sababu ndio mtazamo wako, kwa sababu ya yale uliopitia, ni kweli ulipitia, utajikuta umemkatisha kwamba no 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 no, wewe hujawahi kupitia kama mimi nilivyopitia, wacha mimi nikwambie niliyopitia. Unakuwa uko dismissive, unawadismiss wengine. Ndio maana itakuwa ngumu sana kuwa na mahusiano na watu, kwa sababu kila mtu akitaka kuhadithia experience yake, wewe unakuwa wa kwanza kusema kama hapa, nyinyi hamjapitia kama mimi nilivyopitia. Hakuna mtu amepitia hapa duniani kama mimi nilivyopitia. Nimeshakutana na watu wa namna hiyo. Siku hata nilikuwa na mimi niko hivyo. God helped me. Kwa hiyo tuwe makini, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hii ni moja ya hadhara, na hayo madhara tutakuja kuona baadaye kwenye kipindi cha pili. Ukiwa mtu wa namna hiyo, utakuwa huwezi kuishi na watu vizuri. Utakosa mahusiano, utakosa marafiki, watakuchoka, watakukimbia, watakutungia mpaka jina. Kwa sababu mtu wa namna hii anakuwa ameshaamua kwamba kwenye mawazo yake amesha fix na ameshajiwekea kwenye kachumba kwamba this is it, mimi ni victim na hakuna mtu mwingine ambaye ni victim kama mimi. Sasa unajikuta kwamba hiyo hali inakukabili mpaka unashindwa kujisaidia wewe mwenyewe. Sasa kama wewe ni mtu huko namna hivyo, hebu naomba leo hii, naomba Mungu akusaidie kuvuka, kwa sababu mpendo wangu hapo ulipo ni kifungo hicho na kupasa kuondoka. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari wa 8. Anasema, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha ya wokovu Na mimi naongea hapa na wakole, naongea na walokole hapa. Siongee na watu wa mataifa ya kidunia, naongea na watu waliookoka. Ili somo ni kwako wewe uliokoka. Na kama hujaokoka uokoke ili uweze kuonja utamu wa wokovu. Zaburi ya 51 mstari wa 8 naenda kurudia, anasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoponda ifurahi. Sasa kumbe kwenye maisha ya wokovu kuna furaha. Kama isingekuwa ipo furaha kwenye maisha ya wokovu, Daudi asingeandika hapo, asingesema hichi kitu kwa Mungu, asingezungumza hilo neno. Kuna furaha kwenye maisha ya wokovu, lakini inakubidi we mwenyewe uweze kujiongeza, kuangalia kwamba kumbe ipo. Mtazamo wako, yani mtazamo wako, au mitazamo yako inaweza kukufanya wewe ukawa mtumwa hata bila kujijua. Unaweza kujikuta umejifanya umejivictimize wewe mwenyewe, umekuwa mtumwa na hujui. Ni mtumwa wa hayo mawazo, mtumwa wa hizo fikira, mtumwa wa hizo shida ulizopitia. Zilishapita, lakini unashikilia pale pale. Kwa sababu gani? Moja, unataka kuwa victim, unataka kila mtu akuonee huruma wewe. Huo ni utumwa. Yaani wewe huwezi tu kuwa wewe uonee huruma all the time. Tutakuonea huruma kwa wakati fulani, lakini itakubidi wakati uondoke katika hiyo sehemu, tutachoka. You know? Tutachoka. Mungu anaweza kukutoa mahali hapo. Ukifuata maandiko yanasema nini, utajua kabisa Mungu anaweza kukutoa katika hilo eneo kukupeleka sehemu nzuri kabisa. Ila inakubidi wewe uamue, kwa sababu umepewa ile hali ya kuamua. You can decide kuendelea kukaa katika utumwa huo wa mawazo hayo, wa mapito yale uliopita, au unataka kuwa na furaha, kwa sababu furaha ipo. Tumeona pale katika Zaburi ya 51 mstari wa 8, unifanye kusikia furaha na shangwe. Maanake furaha na shangwe ipo katika maisha. You can experience that, but you have to choose it. You have to decide. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au, sikiliza hapo, au tuyawazayo. Unawaza nini? Anaendelea kusema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu kubwa sana. Wewe uliyeokoka, Roho wa Mungu yuko ndani yako, anaweza akakusaidia kabisa ukaondokana na hiyo hali. Unawaza nini? Nini kinakupa masononeko? Ile hali uliyopitia, sawa mtumishi, umepitia ni ngumu ndio, lakini inakubidi uondoke pale. Ondoka kabisa hapo. Sasa unakuta, naomba nitoe angalizo na nakwenda kutumia msemi fulani ambao usemi ambao unatumika sana. Sasa usemi huu sio mzuri, lakini naomba leo tu tukiusikia hapa iwe ni mwisho. Ndio maana natoa angalizo, tusirudie hizi semi. Na mimi naongea na sisi watu tuliookoka, tuangalie sana vinywa vyetu. Sasa naomba kutoa hiyo tahadhari. Kuna usemi ambao huwaga unatumika kwa wanawake na wanaume. Kuna usemi unaosema kwamba wanaume wote baba yao ni mmoja. Sasa mtu anaposema kwamba wanaume wote baba yao ni mmoja, anamaanisha tabia, anamaanisha tabia zao mbaya. Yaani anakuwa ameshapitia mapito magumu, labda ndoa ngumu au labda mahusiano fulani hivi mabaya amepitia. Sasa lugha hii anayotumia, na mimi nimeisikia hii lugha growing up, I used to hear ndugu zangu wakiongea, mashangazi na wote wote wote, sasa ndio waliotulea, wanaume wote baba yao ni mmoja. Walikuwa wanaashiria kwamba wanajaribu kusema kwamba, kufupisha kwamba tabia za wanaume ni mbaya na wote wote wanafanana. Lakini ni kutokana, anazungumza hivyo kutokana na mapito aliyopitia. Amejumlisha wanaume wote, wakati si sawa, si kweli. Kuna wanaume wanaojitambua, wana akili zao, wanalea familia zao, wanatunza kila kitu, yani wako vizuri, yani wanajitambua, wanajielewa. Wapo wanaume wa namna hiyo. Sasa kwa sababu huyu kapitia kitu kibaya kimemfanya mpaka aone kama wanaume wote dunia nzima wabaya. Huo mtazamo sio mzuri. Ndio maana kubali kugeuzwa, kubali kugeuzwa kuwa mpya. Fikira zako zibadilike. Usichanganye watu wote kwa mapito yako, au usichanganye nyakati zote, misimu yote kwa msimu ule mmoja. Ukarudi ukaangalia neno linasema nini katika Mhubiri sura ya 3, ukasome tu yote, utaona kuna majira na nyakati ya kila kitu, kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Kuna wakati watu wanakufa na kuna wakati wanazaliwa.
Watu wakati wanakufa kuna majonzi, watu wakati wanazaliwa kuna furaha na shangwe. Umeona? Sasa huo ni kwa wanaume. Sasa ukija kwa wanawake, kuna ile usemi wanasema wanawake mwalimu wao ni kipofu. Na mwingine anaendelea kusema wanawake mwalimu wao ni kipofu, aliyewaroga wanawake hakika angekuwa hai angewaonea huruma. Sasa unaona mtu mwenye lugha ya namna hiyo is a Luciferian language, lugha ambayo ya kuchoma roho kwamba amepitia mapito mabaya, labda alipata wanawake mcharuko, wamempitisha sehemu ambazo hazipendezi kiasi kwamba anaona kama kila mwanamke katika dunia hii ni kipofu au wamerogwa. Aliyewaroga wanawake angekuwa hai angewaonea huruma. Ni msemi mbaya. Kama ni mtu umeokoka unaongea namna hiyo, usiongee hivyo, kwa sababu Mungu anakuona, mdomo wako unaumba. Kwa sababu katika kila familia kuna wanawake. Sasa unaweza kuwa unazungumza hivyo na wewe kwenu kuna wanawake. Una prophesy kwa ajili ya wale wanawake kwenye familia yako. Umepita mapito magumu, unakwenda kujumlisha kila mtu kwamba ndio namna hiyo. Sasa mtazamo wa namna hiyo ni mbaya, kwa ni kwamba umejiweka kwenye kona moja, umekuwa victim, umejivictimize mwenyewe kwa sababu ya yale mapito uliyopitia. Give yourself a chance kuachia, achia mlango uone kama kweli wanawake wote wako vile au kama kweli wanaume wote wako hivyo. Ni mawazo mabaya ambayo hayampi mtu Mungu utukufu, ni maneno mabaya ambayo hayampi Mungu utukufu. Sasa tuende tukasoma katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 5. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya. Mkazo unakuja hapo sana, sikiliza anachokizungumza hapo sasa tena. Anasema mawazo mabaya. Mawazo mabaya ndio nataka hapo uangalie. Mawazo mabaya na kutamani ndio ibada ya sanamu. Kumbe mawazo yako ni mabaya. Unazungumza vitu ambavyo mapito yako yaliyopita, na yale mapito yamekupa mawazo machafu juu ya watu, juu ya, yani usione tu mtu amepita amefanana na labda na yule ex wako au na yule mtu aliyekudhulumu, unamfananisha na hautaki kuangalia kingine, umebakia pale pale. Sasa unaona semi kama hizo kwa sisi tuliookoka na tunafahamu kwamba maneno yanaumba, please let us not talk like that. Unajua, unapolizungumza neno mara kwa mara, na tena watu wenye tabia ya kuumizwa, roho wenye hisia za kuumia ambazo zimeumizwa, ni wameshakuwa victim wa ile kitu. Unajua, ukiendelea kulisema neno tena na tena na tena, ndivyo linavyoendelea kukaa katika maktaba yako, kwenye maktaba ya kumbukumbu yako. Kwa hiyo utajikuta unalirudia lile neno, unaliwaza lile neno, unalitafakari lile kiasi kwamba ni rahisi kujumlisha kila mtu katika hiyo kitu. Kwa hiyo tatizo lake unakuja unapoteza matumaini ya maisha. Unapoteza kabisa matumaini ya maisha. Ni sawa na kwamba ukienda mahali unakuta watu wanaongea maneno fulani, labda katika kabila fulani, lugha fulani, na wewe ukakaa pale, baada ya muda utajikuta na wewe unaongea kama wale, utajikuta na wewe unatoa lafudhi kama ile, hivyo hivyo. Nina mdogo wangu anaishi Mwanza. Yule mdogo wangu kiukweli, ameenda tu kule kwa ajili ya kufundisha, lakini amekaa kwa muda fulani. Lakini sasa hivi akiongea ni kama Msukuma, ana lafudhi ya Kisukuma kabisa. Tunakaa tunamcheka. Amekuwa hivyo na anaongea, anasalimia, ni vichekesho, lakini nasema hivyo kwa sababu ukikaa mahali fulani na watu wa aina fulani, sasa mtu wa namna hii ambaye ana mawazo mabaya namna hii, akikaa na wewe ameshikilia kitu, ataendelea kuongea vile vile, na wewe utajikuta unakuwa katika mkumbo huo. Vitu vya namna ile vinaambukiza. Ukikaa ukaongea sana, maktaba yako imejaa.
Kwa hiyo utajikuta na wewe unaendelea kutoa tu, unaendelea kutoa kusema yale yale yaliyokupata miaka nenda miaka rudi, kuanzia Januari mpaka Disemba, you talk the same, you think the same, hutaki kubadilika. Unajikuta hata wale wa nyumbani kwako, familia nzima wamekuwa ni watu wa kuloloma, wa kulalamika, sehemu yao ni moja, mpaka kiasi kwamba utafika mahali watasema huyu lazima ametoka katika familia fulani, kwa sababu that's how they speak, that's how they talk. Kwa hiyo ni muhimu sana kubadilika, ni muhimu sana kubadilika. Tuende tukaangalia kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Naenda kurudia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, hata mtu akiwa ndani ya Kristo. Sasa wewe uko ndani ya Kristo, lakini bado umeshikilia yale mambo ya kidunia, maumivu yale. Pitia, umepita sawa, umepita ndio, hakuna mtu asiyepita, lakini move on, fanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, ndivyo Biblia inasema. Ndio maana nakwambia ishi kwa kutumia neno. Hakuna kitu unachopitia hakipo kwenye Biblia. Yamekuwa mapya. Achana na kufikiria hayo mambo ya kizamani. Sawa kabisa, umepitia mambo magumu sana, na nakupa pole mpendwa, pole sana. I'm so sorry that you went through that. Lakini umefika wakati wa wewe kusonga mbele, kwenda mbele, ku move on. Umefika wakati wa wewe kufurahia maisha. Usikae tu umejikunyata katika kona moja kama vile umemwagia maji ya baridi. Kubali kuwa yaliyotokea yametokea, ila sasa ni wakati wangu wa kupona. Tena kusudia, fanya kwa makusudi, kwa sababu kweli kuna watu tumepitia mambo mabaya. Umepitia wewe binafsi, pengine mahusiano, pengine kwenye familia, pengine ndugu kwa ndugu. Shangaa ndugu kwa ndugu hawaongeleshani miaka nenda miaka rudi, na ni ndugu wa damu moja. Marafiki kwa marafiki. Umejaribu kutafuta solution, umejaribu kuomba, lakini bado at the end of the day it didn't work out. Unaweza kukuta kama wanandoa, labda ndoa imekufa, wameachana, kama urafiki umevunjika, kama ni wanandugu hawaongei tena, imeshapita miaka na miaka. Ni jambo gumu, sio kitu chepesi. Ila sasa imeshapita miaka mingapi, bado uko kwenye situation hiyo hiyo. Imepita miezi kadhaa, imepita miaka kadhaa, you are still there, bado umeshikilia hilo hilo, hutaki kubadilika, hutaki kuachilia, hutaki kwa makusudi kuachilia. Unapenda kuwa victim. Kwa sababu kuna wengine kweli wanapenda kuwa victim, labda kuna wengine hawapendi, ila sasa hawajui how to move on from there. Limekuja neno leo kukusaidia kuvuka, limekuja neno hili leo kutusaidia tuvuke from here. We need to move on. Tunahitaji kufurahia maisha. Biblia inasema nini katika Waefeso 4:26? Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Anasema mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu, uchungu wenu bado haujawatoka. Sasa unajua hata kisayansi kwamba wataalamu wanavyosema kwamba ukiushikilia sana uchungu ndani yako kwa muda mrefu unakuletea madhara mwilini. Utajikuta unaanza kuumwa, utajikuta unaanza kuteka. Watu wana uchungu, unaweza kufikiri ni mapepo. Si mapepo, ni uchungu. Uchungu umemkalia mtu mpaka anaweweseka, hajui afanye nini, unamtafuna. Sasa ile ni hali hatarishi sana kwako. Ndio maana Biblia imezungumza hapa kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu bado, na uchungu wenu bado haujawatoka. Wewe umeubeba, moyo wako haujaumbiwa kubeba uchungu. Miaka imepita, nenda rudi, ulifanyiwa mateso mabaya ndio, but it's time to let that go.
It's time to release that hurt. Usikubali kuwa victim. Usikubali kuwa mtumwa wako mwenyewe. Wewe mwenyewe unajiona kabisa uko salama, lakini kumbe wewe mwenyewe ni mtumwa, mtumwa wako wewe mwenyewe. Umejifanya kuwa mtumwa na haujitambui. Neno hili leo likusaidie. Hebu jichunguze. Hebu tujichunguze. Ni wapi tumekosea? Ni wapi hatuko vizuri? Turekebishe. Kwa sababu kama Biblia inasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa sababu usipokutoka unatenda dhambi. Unaweza kujikuta unakosa mbingu hivi hivi. Kwa umemshikilia mtu, umekamata, sasa simwachii huyu, alinifanyia 1 2 3, nitamshikilia, sitamsamehe. Kuna watu wengine wanazungumza hivyo, simsamehe ngo. Sasa unafikiri ni yeye ndo anapata shida au ni wewe ndo unapata shida? Ni sawa na kwamba wewe umelimeza kaa la moto linakuchoma wewe mwenyewe. Mwenzako kule anakula kuku kwa mrija, anakunywa maziwa baridi, wewe huku unaungua na uchungu. Roho ya uchungu inaleta mawazo mabaya, inaleta fikra mbaya, inakufunga, inakuletea unajisi. Haijalishi umefanyiwa nini. Release that to God. Achilia ili Mungu aingilie kati, akusaidie. Neema ya Mungu ipo. Biblia inasema hivi katika kitendo cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19, nasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Tunarudia tena kama vile kule kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 8. Jamani, kuna furaha, kuna kuburudishwa, burudiko la roho lipo. Na burudiko hilo la kwanza utakalolipata ni amani. Ukatubu, ukaachilia, uka let go. Amani ya Mungu iliyopita maelezo inakuja, inakuhifadhi wewe, moyo wako na akili zako katika Kristo. Hii amani unaweza kusema namshikilia huyu, najitafutia amani mwenyewe, nashikilia, sitasamehe. Afu unashikilia sema natafuta tu mwenyewe kuwa na amani. I'll just have. Wacha nikwambie kitu kimoja. Amani ya kweli hainunuliwi na pesa. Amani ya kweli, amani ya Bwana, amani ya Yesu hainunuliwi kwa credit card. You can't buy that. Kwa hiyo ni wakati wako wewe wa kujishusha, wa kunyenyekea na kutubu. Ni wakati wako wewe wa kusamehe ili uweze kufika unapotakiwa kufika, ili uvuke hapo. Ni wakati wako wewe wa kupona. Usikubali tena kutembea mwaka mzima huu na mzigo huo. Utaota kibiongo, ndugu yangu. Huu ni mwanzo wa mwaka, Januari hii. Sasa usije ukapita ukafika mpaka December 31st 2023, you are still holding on. Bado umebeba lile gunia kwenye mabega yako la uchungu, la husuda, la hasira, la mawazo mabaya because of what you've been through. Nataka nikuambie kwamba si peke yako unapitia mambo magumu. Watu wengi wamepitia mambo magumu lakini wame let go. Usione watu wana smile, usione watu wanacheka, wamepita magumu. Ni kwamba tu hawajazungumza, na wakati mwingine hamna haja. Sasa neema ya Mungu ipo kukusaidia kuvuka. Ni wewe tu mwenyewe kukubali na kusema nimechoka na hii hali. Biblia inasema nini katika Waebrania 12:15? Waebrania 12:15. Anasema mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Si unaona? Yaani neema ya Mungu ipo. Neema ya Mungu ipo kutusaidia kuvuka pito lolote, hata hilo la uchungu, hasira, kuudhiwa, kuonewa, haijalishi. Sasa unachotakiwa kufanya tu ni kusema kwamba naomba hiyo neema ya Mungu ije kwangu. Ni kuiomba hiyo neema ije, iruhusu neema ije.
ipo ili ikusaidie kuvuka hapo. Inawezekana kabisa unashindwa kuvuka mahali peke yako, unasema huu uchungu ni mzito sana, nashindwa kuvuka mahali hapa. Tuna wachungaji, tuna waalimu, tuna watumishi wa Mungu ambao wanaweza kukusaidia kwa kushika mkono, mkaomba pamoja, neema ya Mungu ikashuka ikakusaidia kuvuka mahali pale. That's why you are here. Ndio maana uko unasikia hili neno, ndio maana uko katika prayer line. Tuna mchungaji mkubwa hapa, mbeba maono, mtafute. Aba yeye kama yuko bisa atakwambia nenda kwa fulani, atakuagizia kwa mtumishi mwingine, mkaomba pamoja na ile kitu ikaondoka. Ni watoto wa Mungu, lazima tushikamane, tusaidiane, tuelezane. Tukumbuke Biblia inasema kwamba katika Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 31, Waefeso 4:31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Uchungu unakuletea vitu vya ajabu sana. Mapito magumu yanakuletea uchungu, na ule uchungu unakuletea mafikira mbaya, mawazo mabaya. Kwa hiyo fanyika kuwa kiumbe kipya leo, geuka, turn, be renewed in your mind, fanyika kuwa kiumbe kipya. Nataka nikuache na neno hili katika kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 mstari wa 13. Yoeli sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Mtumishi wa Mungu, rarua moyo wako. Manake achilia hivyo vitu, jikague moyo wako, umebeba nini? Kagua kinywa chako Januari, unaongea nini? Mawazo yako unawaza nini? Je, ni results za yale uliyopitia? Na kama ni hivyo, badilika, geuka kuwa kiumbe kipya. Rarua moyo wako, wala si mavazi yako. Sasa usije ukatembea na masempele ukasema nimerarua mavazi. Biblia inasema rarua moyo. Usirarue mavazi, hatutaki kuona hicho kitu. Tunataka kuona moyo wako umeraruka, tutaona na kwenye vitendo vyako. Badilika, wacha siwe mtu wa kulalamika lalamika ovyo. Badilika kwa makusudi. It's possible. Hasira ziondoke kwako. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye rehema na yeye hugairi mabaya. Kwa hiyo tengeneza moyo wako, achana na uchungu, achana na mawazo mabaya, achana na hasira, achana na husuda. Zitakupelekea pabaya. Tayari uko pabaya. But there's Mungu ni Mungu wa rehema. Unaona anasema Mungu anasema kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma. Kwa maana rudi ukaombe toba. Rudi kwa kushikilia uchungu, kwa kushikilia ghadhabu, kwa kuto kugundua kwamba msimu ule umepita, bado tu nimeendelea kushikilia. It's not for you to hold on to that. Moyo wako haujaumbiwa kubeba hayo mambo. Tumeumbiwa kumtumikia Mungu, kumpa Mungu sifa. Mapito hayana budi kuja, lakini yana msimu wake. Ule msimu ukipita, yaache yaondoke, yaache yaende, yaache yaende. Ni sawa na mtu unaenda zako kanisani, unaenda pale unasema Mungu, nimeitua mizigo yote, naiachia mizigo yote hapa kanisani, ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia. Kweli na kweli kabisa, ibada inaendelea huko vizuri kabisa, lakini before ibada kwisha, unasema neema, unakwenda tena kwenye madhabahu, unabeba mzigo yako uliokuja nayo, umebeba gunia lako la uchungu, unarudi nalo nyumbani. Sasa hata wale watu wa nyumbani wanashangaa, huyu si aliondoka na uchungu na bado karudi naye tena ametoka kanisani. Jiulize, kwa sababu umekataa kuyaachilia hayo mambo, umekataa kurelease. You must release them. Biblia inasema hivi, mstari wa mwisho katika Mathayo 4:17, yote na yote wapendwa, katika kila kitu, yote hii katika safari ya wokovu. Haya mambo yanatupata tuko katika safari ya wokovu. Sasa sikilizia hii scripture, huu mstari wa mwisho katika Mathayo 4:17 sema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tutubu wapendwa, Kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Tusije tukakosa mbingu kwa sababu ya kushikilia watu rohoni, kwa sababu ya machungu ya mapito yaliyopita. Hayana budi kuja, lakini hayana tija, hayana maana. Let go and let God. Let go and let God. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo kwa leo. Karibu mtumishi wa Mungu, endelee na kipindi.
Wow. Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji Lilian Joseph kwa somo zuri kabisa. Nimependa hapo let go, let God. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli kinatuumiza, kinatupiga Wakristo wale waliokomaa na wale ambao bado ni wachanga katika hicho. Lakini nitapozi hapa for now, nisichanganye mawazo ya watu. Kumbuka basi somo la siku ya leo, sehemu ya kwanza hii ni geuzwa kuwa mpya. Geuzwa kuwa mpya. Tumejifunza mengi kabisa, lakini kama kawaida ya kipindi hiki huwa hatuishii tu kutingisha miguu na kufurahia kimoyomoyo, kwa tunapata nafasi ya kufanya vitu viwili. Kama kuna swali tunapata nafasi ya kuuliza, na kwa sababu ni somo nimesikia mengi kwa siku ya leo, inawezekana kabisa kwamba kuna kitu unataka ufafanuzi kidogo, ndio wakati wako huu. Ama hauna swali, lakini kuna pointi moja umesikia ikawasha taa katika kichwa chako kwamba aha, hapa hichi nimekielewa vizuri sasa. Kama umekielewa vizuri wewe, inawezekana kabisa kwamba kutusaidia sisi wengine ambayo inawezekana hatujaiona katika engo hiyo. Ni wakati wa kuwekana sawa kwa maswali na majibu ama kuchangia. Angalia simu yako ipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, utakuwa hewani. Itangaze hapo jina la kwanza na pale ulipo. Nitakupa dakika 3 kuuliza swali lako, anayejibu ama kuchangia atapata dakika 4. Karibu tuendelee. Karibu, karibu, karibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza. Nina imani ninasikika. Najiona katika mtandao hapa, laini yangu ikicheza, kwa hiyo imani nasikika.
Amen. Nasiku.
Amen, asante sana. Naam, upendo wa kipindi cha maswali na majibu ama kuchangia vile vile. Inawezekana huna swali lakini una cha kuchangia katika uliosikia kwa siku ya leo. Umejifunza mambo mengi sana, ni sehemu ya kwanza, bado kuna sehemu ya pili wiki ijayo, lakini tusiondoke kimya kimya. Angalia simu yako, alama, bonyeza alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni.
Amen. Basi mi ngoja nianzishe, but kwa kweli sina swali per se, but kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuingia kwenye Bible study leo. Hii ni privilege. Nimejifunza mengi especially kwa kipindi cha kufungua mwaka. Kwa kweli hili somo limenifungua sana na nashukuru Pastor Lilian kwa kuliweka in a different angle. Nimeshasikia masomo mengi, I'm sure hata wengine walioko kwenye line leo wataweza kushuhudia. Hili somo really limezunguka kwenye shina la uchungu. Unakuta unapata shortcomings au unapata limitations kwa sababu kuna vitu umehold. Na chini ya jua sisi binadamu, we can say what we want to say, but kuna hiyo process ya kupita. Na hiyo mistari ambayo Pastor Lilian amesema, especially ile I think ni Zaburi ya 51 somewhere ambako alikuwa anasema na unipe furaha mifupa yangu. Hizo ndo sala ambazo tunatakiwa kuzijua sisi kama binadamu, kwa sababu hakuna ambaye hajapitia uchungu. Na uzuri na ubaya wa sisi I will say this is my personal opinion, Watanzania tuna matani mno, and we have, unakuta yani kuna vitu fulani like really you should not even say hivyo vitu at all in the normal circumstances, but we do say. Unajua, unasema wanaume wote wamezaliwa na mama mmoja, yani that's like beyond imagination. Kweli kabisa ni chanzo cha shina la uchungu. Kwa hiyo hili somo limekuja wakati mwafaka, ni mwanzo wa mwaka, so tujichunguze, kujiangalia na ku release. It's not gonna be a one day issue. Hii ni kitu ambayo Hata Mungu mwenyewe amesema mkiwa mnagombana msilale usiku bila kupatana. That's the reason why he said that, kwa sababu jua likishakucha ukaamka tena imetoka hiyo, umebeba. Kwa hiyo na magonjwa mengi, depression, cancers, especially sisi wakina mama, all this comes with pain, kwa sababu tuna hold, tunashindwa kurelease au tuna release wrong, wrong, wrong time, or we don't even know that we are holding. Lakini kila kitu tunachokifanya tuna makelele, tuna hasira, tuna all that. But kwa kweli ili somo ni zuri sana. Mungu akubariki sana Pastor Lilian, limekuja kwa wakati. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Well said. Ni na ile ni Zaburi 51:8 ndio alichokuwa amekitamka mwalimu hapo katika hicho. Sana kwa mchango mzuri kabisa. Naam, tuendelee. Yupo mwingine? Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Jina la kwanza na pale ulipo. Nitakupa dakika 3. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Asante sana kwa mtumishi wa Mungu Pastor Lilian kwa somo zuri, ametufundisha vizuri sana. Kweli binafsi nimejifunza mengi sana, lakini nilikuwa na swali kidogo kwenye neno la msingi pale anaposema kugeuzwa upya nia zenu na nia zetu. Ile upya ni kama kwamba tuligeuzwa, kwa mfano labda tumeokoka, tumegeuza nia zetu kutoka kwenye maisha ya dhambi na kuwa kwenye maisha ya kumpendeza Mungu, au upya kwa maana kwamba baada ya kuokoka tunahitaji tena kugeuzwa upya. Maana kama alivyosema, tumeona bado hata ndani ya walokole tuna hizi tabia bado ambazo tumezisema, bado tunashikilia vitu ndani yetu, bado tunaenda na maisha ya nyuma zaidi ambayo yanatuumiza. Sasa ile kubadilishwa upya, labda ningetamani mtumishi afafanulie kidogo, kwa maana kwamba ya kuokoka tena upya au kukua kiroho au kubadilisha mwenendo, au kama anaweza akaelezea zaidi kidogo ili niweze kupata vizuri zaidi. Asante sana. Ni Alfred kutoka Seattle.
Amen, amen. Amen. Sana sana Brother Alfred kutoka Seattle ile ya Washington State. Karibu mwalimu, nikukaribisha moja kwa moja kwa sababu ya muda. Ni swali zuri kabisa hilo. Kubadilika kupi kunakozungumza? Karibu.
Kubadilika kwenye context ya mafunzo haya ni kubadilika kuwa renewed ni nia, kubadilika hiyo, kubadilika kuwa ndio. Kumbuka naongea na walokole, kwa hiyo ni ile hali ya kugeuzwa nia, kugeuzwa mawazo, fikra, not to be kutokuwa na kuchukuliwa ni kusombwa na vya dunia. Amen.
Amen.
Unless kama kuna mwingine anaweza akaelezea vizuri zaidi.
Sana sana katika jibu hilo.
Najua kama hiki ni kipindi cha wote kuchangia, kama kuna mwingine anaweza akaelezea zaidi sawa, lakini that's my answer.
Amen. Kabla sijapaa kwenda Seattle, angalia simu yako, umepewa nafasi kutoka kwa mwalimu mwenyewe kuweza kujazia hapo. Upo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6, tuendelee. Karibu. Tuokoe muda. Okay, naona kuna vichwa leo wako wengi, tuko zaidi ya 70 katika line. Ngoja nirudi Seattle kwanza. Brother Al, tuna mwafaka?
Asante mtumishi, nimemsikia na kama nimejifunza vizuri kwa maelezo yake ni kwamba pamoja na kwamba tumeokoka, tulishabadilisha nia, lakini ndani ya wokovu wetu bado tuna kazi ya kuendelea kufanya kuhakikisha kwamba tunakuwa au kuboreka zaidi kwenye maisha ya kawaida tunayoyaendea, kwa sababu tukiokoka haina maana kwamba tunapishana na vikwazo, hatutaingia kwenye vikwazo, hatutaingia kwenye majaribu, hatutaingia kwenye magumu, hatutauziwa, hatutaumizwa, lakini nia zetu lazima zigeuke kumgeukia Mungu kwenye kusamehe, kusahau na kuishi kwa upya kila siku.
Ndi. Yes.
Kwa hiyo kama nimemuelewa vizuri, basi nimejifunza vizuri sana.
There you go.
Asante sana mtumishi.
Naona yeye kaka Jerry amejijibu hilo swali vizuri, yeye mwenyewe ameeleza na kujijibu vizuri sana.
Naam.
Perfect.
Kabisa, kabisa, nakubaliana nawe kabisa. Na kama nilivyokuwa nazungumza Brother Al, nafikiri tutapata engo eje ni waliookoka kwa tabia ama wale wengine. Mfano ambao uliotoa mwalimu, Mfano uliotoa mwalimu ukasema kwamba pale ambapo mtu unaishi nacho, unahisi kama muonewa, una walk around unajaribisha kuonewa huruma, huo ni uamuzi wako. Then ukatoa mfano mwingine ukasema kwamba umekuja na yaliyokusibu moyoni ukaingia kanisani, everything is well, upako umeonekana, and then ukatoka kutoka ni kama vile unaenda kuchukua funguo zako ama begi lako ulikuwa umeleka somewhere ambalo limejaa marorosa, unarudi nayo tena nje kama vile hukuja kanisani kwa siku ya leo. Kwa hivyo hiyo ndio engo ambayo nimeweza kuelewa, na nafikiri Brother Al kutoka pale Seattle naye alikuwa anakuja katika kona hiyo hiyo. Ni swali zuri sana kwa kweli, na ni somo zuri, somo pana alivyosema Nisa na hapo awali mke wangu kwamba ni kitu ambacho kinatupiga wengi, ni kitu ambacho kinatupiga wengi. Tuweze kujifunza zaidi na zaidi na kwenda kupata mifano mbadala ya jinsi ambavyo tutaweza kupata enough tools katika toolbox yetu ya kujiendelea kujigeuza na kuwa wapya. Pamoja na kwamba unaweza ukajiona kwamba wewe ni mlokole tayari, lakini hiyo lebo peke yake haimaanishi kwamba ni bulletproof. Mishale inakuja, mishale itaendelea kuja mpaka siku yako ya mwisho kupumua. Kwa hivyo asante sana katika hicho. Nabakiza kama dakika moja, kama kuna mtu anataka kutoa changizo nitaruhusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Wichita, Kansas, karibu.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji Lilian, ingawa simu yangu ilikuwa inasumbua, alafu sikumaliza somo lote kwa sababu tulikuwa tena kwenye maombi mengine. Lakini naweza niongezee kwa ule ufahamu ambao Roho Mtakatifu ananiongoza katika lile swali ambalo aliuliza mtumishi wa Mungu kutoka kule Seattle kwamba katika uokovu sisi ndio tumeokoka, lakini siku zote mimi huwa nasema kwamba kuokoka ni kitu kimoja na kuukulia uokovu pia ni kitu kingine. Kwa hiyo hapo kuna gharama. Ni watu wengi sana tumeokoka, lakini utakuta wakati mwingine hatuendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaweza kukuta kwenye uokovu lakini una struggle sana, kama ambavyo ameeleza misezi wako kwamba watu wanabaki na uchungu, lakini wakati huo huo wameokoka. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa hata kama ni mtumishi mkubwa, lakini shetani anamuongoza kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba msio wema machoni pa Mungu, lakini ndani ya mioyo yenu ni wanafiki. Hata lile neno la Mungu tu la Mathayo linasema kwamba si wote wanaomuita Bwana Bwana ndio watakaoona ufalme wa mbinguni. Ndio siku hiyo ya mwisho tutaambiwa kwamba wewe sikujui, na utasema mimi nilikuwa mwombaji sana, kama mimi Lois nilikuwa mwombaji, nilikuwa nahudhuria vipindi, nilikuwa nakwenda kanisani, nilikuwa mtoaji sana, lakini atatukataa. Kwa hiyo inapaswa tuwe watu wanyenyekevu, watu wenye huzuni kama ambavyo Yesu alikuwa. Hatuwezi sisi wenyewe, ndio maana kuna neema ya Kristo ambayo inatusaidia tuweze kuangalia msalaba na kuendelea kusonga mbele, ili kweli sisi tuwe taa na nuru ambayo inatuongoza kuongoza hata wengine ambao ni wachanga, au ili kuwaleta watu kwa Yesu. Sisi tunatakiwa tuliookoka ndio tuonyeshe mfano, lakini utakuta sisi ambao tumeokoka ndio tunakuwa labda na hasira, hata hatuwezi kuwajibu watu vizuri kama vile ambavyo Yesu alinyenyekea. Tena hakujiinua, alikuwa akiwakataza hata wakati ameponya viziwi, viwete, wagonjwa mbalimbali, lakini alikuwa akiwakataza kabisa hata kufufua watu. Alikuwa anawaambia wanafunzi msiseme kitu chochote. Lakini sisi ni mambo mengi ambayo tunajua tunamkosea Mungu, lakini kwa msaada wa Yesu Kristo Mungu aweze kutusaidia ili wokovu wetu usije kuwa wa huzuni siku Yesu atakaporudi. Amen.
Hakika. Amen, amen, amen. Sana sana dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, kwa changizo zako nzuri kabisa hilo. Ni kweli kabisa ulichokisema, na nina imani kabisa kwamba wiki ijayo katika sehemu ya pili mtumishi ataweza kujazia kutoka hapo tulipoishia kwa siku ya leo na kuingia katika sehemu yetu ya pili ya somo hili. Ni somo ambalo hata tulipokuwa tuna work kujaribisha ku phrase title, Kidogo ililazimisha vichwa vikunwe kwa sababu ni somo zito na linatakiwa litayarishwe kwa umakini mkubwa sana na baraka za Mungu, na naamini kwamba hilo lilifanyika. Mungu ameweza kutuletea somo zuri kabisa kwa siku ya leo, na nichukue nafasi hii basi wakati naweka nukta katika kipindi cha maswali na majibu, nimshukuru kabisa kabisa, mshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Joseph kutoka pale Umoja Houston kwa kutuweka vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, tukiwa na miadi na tukiamini Mungu kwamba tutakuwa na sehemu ya pili wiki ijayo kuweza kulimaliza somo hili. Nichukue nafasi hii vile kuwashukuru wale ambao walipata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Wa mwisho kumsikia hapo alikuwa dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Ulimsikia kaka yangu Wilfred Mapunda kutoka pale Seattle, Washington. Kwa kwanza kuzungumza siku ya leo, kama alivyosema dadangu Lois, alikuwa ni msaidizi wangu kutoka hapa Florida, Nissan, katika changizo lake lile. Mchungaji, nikukaribishe Mchungaji Absalom Nasua, kama tuna nafasi nzuri ya kuzungumza, nikukaribishe utoe na saa zako and then utaisha kipindi kwa sala ya jioni pamoja na declaration ya outreach. Karibu mchungaji.
Amen. Basi kwa nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na wewe Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri na iliyojaa utukufu mwingi mnaifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
And jambo la pili, nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya Pastor Lilian kutoka Umoja Houston kwa jinsi ambavyo ameleta sehemu ya kwanza ya fundisho hili vizuri kabisa. Na naamini haya ni yale mafundisho ambayo nimesikia Pastor Jerry akisema ni ya kusikiliza tena na tena na tena pale rekodi inapokuwa imepatikana, kwa sababu kuna mambo makubwa na ya msingi ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kutumiwa na Mungu kutuletea. Mungu akubariki sana mchungaji kwa fundisho zuri.
Amen, amen. Asante sana Baba, tubarikiwe sote.
Amen. Jambo la tatu, nimshukuru Mungu kwa madhabahu yetu ya outreach ambayo sasa tunakwenda kwenye declaration yake. Mwezi huu tunakwenda kuomba kwa madhabahu ya outreach ili tupate uongozi sahihi wa Roho Mtakatifu katika huduma zilizoko mbele. Kwa mwezi huu umetengwa maalum kabisa kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu tuongoze katika kufanya maamuzi mbalimbali, kuanzia kwa viongozi wetu Pastor Mangesho, dada Mwalimu Sofia, director wetu mwingine pale zone leader dada Pudesiana, na viongozi wetu wote wa state kama ni 24 pengine au 25. Roho Mtakatifu awaongoze katika kufanya decision mbalimbali. Kwa hiyo pale ulipo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu na uongozi wake kwa dakika moja, alafu tutakwenda kumalizia hapo. Bonyeza *6, alafu tuende kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakupenda
Baba,
Baba, katika jina la
Baba,
katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba tukisema asante muda na wakati kama huu Baba, tukikabidhi idara nzima ya outreach, tukikuomba upeo wa Roho Mtakatifu wako utawale Baba, katika jina la Yesu, ingilia kila kona ya mawazo yetu na kona ya maamuzi, kila kona za walimu ambao wanaenda kutengeneza vipindi hivi kwa ajili ya outreach Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi mikononi mwako, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu wako iwaongoze Baba, na kila tunakachokileta kilete kwa ajili ya utukufu wako Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya state zote. Asante Baba kwa ajili ya huduma hii, asante kwa ajili ya madhabahu hii Baba. Ora masika, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakushukuru Baba. Tunaita uwepo wako uende na sisi katika madhabahu hizo, katika outreach. Mungu, tunaweka mikononi mwako Baba, tunaomba ukawasaidie, tunaomba uwepo wako, tunaomba maamuzi yako. Aramosekere moshandara mayandare mosekere mosende, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Marakayanda rekayanda ramakayanda moseke rebo shanda rebo sekere moshandara mayanda, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Baba katika
Amen.
Baba, nakushukuru. Amen.
Asante Yesu.
Basi Mungu tunafikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ni na kuhakikishwa Awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa matangazo na saa na kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika sehemu ya pili. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinapojia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer Line tutakuwa hewani asubuhi saa 12 katika namba yao ile ya Prayer Line kama kawaida, tukutane pale. Tunawatakia wote amani ya Bwana again, usiku mwema. Amen.
Amen.
Amen. Amen.